Kila kaunti ikiwa na gavana mmoja anayeongoza kikao cha mawaziri kwenye kaunti. Kipengee cha kwanza cha kifungu cha 178 cha katiba kinahitaji kila bunge la kaunti kuwa na spika aliyeteuliwa na wawakilishi wa wadi kati ya wawakilishi wa wadi.
Ziweze kuchagua viongozi ambao watakuja kusumbua gavana kama vile tulivyoona wakati ule mwingine.
Majukumu ya spika huyo yamegawanywa katika vitengo vitatu, la kwanza ikiwa ni kuongoza shughuli za bunge wakizingatia sheria zake, la pili kuwa msemaji rasmi wa bunge la kaunti, na la tatu kuwa kiongozi kwa jumla wa bunge la kaunti. Katika jukumu la kwanza, spika anatarajiwa kuongoza vikao vyote vya bunge la kaunti na husaidiwa na manaibu wake endapo hata kuwepo. Vilevile anatarajiwa kuhakikisha kuwa sajili ya bunge la kaunti inashughulikiwa pamoja na uzingatiaji wa katiba, sheria za bunge, tamaduni, michakato na majukumu yote. Iwapo wawakilishi watakosa nidhamu bungeni, ni jukumu la spika kuwaadhibu huku akilinda haki za wachache bungeni. Kama msemaji rasmi wa bunge la kaunti, spika anatarajiwa kutangaza kuwepo kwa nafasi ya mwakilishi wadi kufuatia kifo ama kujiuzulu, kutoa sheria kwa wageni katika majengo ya bunge na vilevile kuhakikisha kuwa heshima na hadhi za bunge zimelindwa huku mamlaka na haki za walio katika bunge hilo hazitumiwi vibaya. Kama kiongozi rasmi wa bunge la kaunti, spika anatarajiwa kuapisha wawakilishi wa wadi, kuandaa shughuli za bunge hilo kama mwenyekiti, na vilevile ametwikwa jukumu la kuwa na mamlaka ya juu zaidi katika maswala yanayohusu tafsiri na matumizi ya sheria, tamaduni na michakato ya bunge wakati wowote. Na iwapo gavana na naibu yake wote hawapo, spika ndiye anayechukua usukani kama kiongozi wa kaunti. David Kagina, K24.